Mfumo ambao niliupatiwa na FAO baada ya kupata mafunzo, nikaanza kulima kilimo tija. Nimepata mavuno ambayo mimi mwenyewe ninafurahia. Mwanzoni nilikuwa nalima hekari 5 ya za mahindi, navuna debe 50 zisizopungua. Lakini kwa sasa hivi nimelima hekari 2 tu kwa kilimo hifadhi, kwa jinsi nilivyoelekezwa na FAO kwa kupewa mafunzo. Nimevuna gunia 120 ambayo kila heka moja nimepata gunia 60 60.
Ufugaji wa kuku tunashukuru sana shirika la FAO, wametuwezesha kutupa zile mashine za kutotolesha vifaranga. Mara ya kwanza tulikuwa tunafuga kuku ambao ni wa kienyeji, wanashambuliwa na magonjwa na nini, lakini sasa hivi wameweza kutupa elimu, elimu kwanza, wametupa elimu, alafu baadaye wakatupa mashine.
Mashine.
Kwa hiyo tuna uwezo wa kutotolesha vifaranga kila mwezi. Kwa hiyo tumebadilika. Tulianza wana kikundi, walitupa mashine zile kama wana kikundi, lakini sasa hivi kila mmoja amefuga kwake, mmoja wapo ni mimi.
Napenda tu kuhamasisha wanawake wenzangu tufuate hizi kanuni bora za kilimo ili tuwe tunaweza kupata mahitaji nyumbani ya kukidhi familia zetu. Tusiweze kusumbua wenzi wetu kuwa wametunyima matumizi, ambapo sisi wenyewe tungefanya kazi tukapata matumizi.